Karibu tena mtazamaji, tuendelee kusonga mbele pamoja ndani ya kipindi USASA na Dini. Kabla tujaenda mapumzikoni, basi nilikwambia kwamba tukirejea tunaangalia kwamba unabii unasema vipi kuhusiana na yale mambo ambayo yanashtusha tunayaona sasa. Moja kwa moja kwako mtumishi.
Ningetaka tusome andiko ili uone ya kuwa unabii huu unaposemwa watu wanaweza kufikiri Mungu alisahau, haitatimia. Hebu soma Yeremia 7 na mstari wa 32.
Inasema, kwa hiyo mjihadhari, siku zinakuja,
Siku zinakuja.
asema Bwana, wakati watu watakapokuwa hawapaiti Tofethi au bonde la Ben-Hinomu, lakini watapaita bonde la machinjo, kwa sababu watawazika wafu huko Tofethi mpaka pasiwe tena na nafasi.
Hebu rudia hapo, watafanya nini? Watawazika.
Kwa sababu watawazika wafu huko Tofethi mpaka pasiwe tena nafasi.
Mahali hapa panapoitwa Tofethi palikuwa ni mahali watu wanawapeleka watoto wao, kisha wanawatoa kama sadaka kwa Baali, miungu ya sanamu. Unaona? Mahali hapa Tofethi ni mahali watoto wachanga walikuwa wanatolewa ibada kwa shetani. Sasa naye Mungu akasema, ikiwa hivi ndivyo mnavyofanya leo, siku inakuja, na hiyo siku ndiyo hii sasa, kulingana na mimi vile nang'amua andiko hilo, wakati huo ndio huu umefika, ya kuwa mahali hapo, na ni Italy, hapo ni Italy, mutawazika watu mpaka wakose nafasi ya kuwazika. Mizoga ya watu itatapakaa kila mahali. Kwa hivyo kuna nchi kadha wa kadha ambazo neno hili litatimia juu yao kulingana na neno la Bwana lililosemwa na nabii Yeremia na nabii Isaia na pia nabii Ezekieli. Mauaji ya namna hii, ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 9 na mstari wa 10 utakuta kuna mambo maandiko yanasema Mungu anawaita malaika 6 ambao wamesimamia miji. Kisha anawaambia, anamuita mwingine mmoja, na huko amebeba kidau cha wino. Anaambiwa nenda kwa kila mji, nenda kwa kila mji. Ukiangalia mtu uwatie alama watu wale wanaolia kwa ajili ya dhambi zinazofanywa na watu wa mji huu. Muwatie alama watu hao, the people who are sighing, people who are crying against the evils, maovu yanayofanywa na watu wa mji huu. Hebu tuseme miji ambayo imekithiri kwa ukahaba, wameidhinisha ukahaba, wameweka hizo danguro, wamezikubali, wanawake kuoa wanawake, waume kuoa. Eti sasa hiyo ndiyo maendeleo na mnaipatia majina namna fulani. Maandiko yamesema unabii wa namna wa mataifa kama hayo, ya kuwa kuna siku miili yao itakuwa kama nini. Wewe unasikia wanawake wale 7 in the book of Isaiah wakimujia mwanaume mmoja, wanasema ya kuwa tuitanishwe tu na wewe kwa jina lako, lakini tutakula chakula chetu.
Kwa jina lake.
Si wanawake wazuri, ni wanawake wachafu. Unaona, ni wanawake walio na aibu. Sasa unakuta unabii wa kila mji na kila taifa uko katika Biblia. Hebu niseme namna hii, taifa hili linaitwa Egypt ama Misri. Unabii wake uko katika Biblia, na kila mara wanapotaka kuinuka, Mungu anashuka anatimiza unabii. Kwa hivyo kuna mataifa ambayo hauwezi kuweka mali yako ndani yake na iwe salama.
Wamaanisha kwamba mchungaji, hali ambayo tunapitia sasa, kuna yale mataifa ambayo huenda yakapigwa zaidi kuliko mataifa mengine.
Exactly.
Kwa nini?
Kwa sababu ni wakati wao wa kupigwa. Maandiko yanasema judgment ya Mungu. Hebu tuseme hivi. Hebu soma Amos 4.
Amosi 4
Amos 4 na mstari wa 10.
inasema, niliwapelekea tauni miongoni mwenu.
Nenda pole pole. Tauni ni hii. Tauni ni huu ugonjwa corona. Tauni ni plague. Unaona? Tauni It is a pestilence disease, ugonjwa ambao unalipuka na hauna dawa. By the time Mungu anafunulia mtu anampa ufahamu wa kutengeneza dawa ya jambo hilo, tayari Mungu ametimiza kazi yake. Ndiyo anawapa ufunuo. Ili kwa nini? Hebu endelea kusoma.
Anasema kwamba niliwapelekea tauni miongoni mwenu kama nilivyofanya kule Misri.
Hebu angalia hiyo.
Niliwaua vijana wenu wa kiume kwa upanga.
Sasa tuangalie nani anaua. Ni shetani ama ni Mungu? Ni Mungu anasema, niliwapatia mambo haya haya kama vile nilifanya Misri. Na kisha Mungu nimewaua nani? Hebu soma hapo. Vijana. Kisha
Niliwaua vijana wenu wa kiume kwa upanga, niliwachukua farasi wenu.
nikawachukua, yani utukufu wenu.
Nilijaza pua zenu kwa uvundo wa dhambi zenu.
Uvundo wa dhambi zenu.
Hata hivyo hamjanirudia mimi, asema Bwana
Sasa look at that. Hiyo ndiyo alama watu wa dunia wazingatie. Wanaposema hakuna Mungu, wanasema nini? Na Mungu yupo. Mbingu na nchi inadhihirisha ya kuwa kuna mwenye mali hii. Sisi tulitoka wapi? Tulikuwa wapi kabla ya kuja hapa Kenya? Ulikuwa wapi kabla ya kuzaliwa? Where were you? Ndio mtu aje aseme hakuna Mungu. Sasa unaona hapo mapigo haya yanafanyika ili watu wamrudie nani?
Mungu.
Wamrudie Mungu. Na wasiporudi, hebu soma kitabu cha Habakuki 3:5.
Inasema kwamba tauni ilimtangulia na maradhi ya kuambukiza yalifuata nyayo zake.
Yaramashikaraba. Tauni ilitangulia nani? Mungu anaituma. Wewe hebu rudi hapo. Tauni ndio imetangulia. Kila maradhi ya kuambukiza inafanya nini?
Tauni ilimtangulia na maradhi ya kuambukiza yalifuata nyayo zake.
Mungu, yani nimeshuka niwaadhibu nyinyi watu kwa ajili ya nini? Kwa ajili hamjanirudia. Hebu soma Exodus chapter 5 verse 3. Wajua, ili watu waweze kufahamu ya kuwa ni Mungu, lazima ithibitishwe kwa neno lake.
Ndipo Mose na Aaron wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Sasa turuhusu tuwe na safari ya siku 3 ya jangwani ili tukamtolee Bwana Mungu wetu dhabihu, la sivyo aweza kutupiga sisi kwa tauni au kwa upanga.
Musa anamwambia mfalme Farao, anamwambia Farao, uturuhusu kwa kuwa Mungu wa baba zetu ametutokea, na tusipofanya hivyo huenda akatupiga. Kwa hivyo watu wanapodharau ibada za Bwana, watu wanapoishi kwa manyumba yao kwa ajili wamejitoshelesha, Bwana huwa anashuka. Huyu ni Musa. Musa alinena na Mungu ana kwa ana, uso kwa uso. Hakuna nabii Mungu amenena naye kama vile Musa. Hapana, ila tu Bwana wetu Yesu Kristo. Naona anasema tumekutana na Mungu wa Wayahudi na ametuagiza twende tumwabudu. Tusipofanya hivyo huenda akatupiga kwa tauni. Sasa wewe angalia tauni. Tauni ni maradhi yanayoharibu, yanaua, yanaangamiza. Huenda akatupiga kwa tauni. Sasa uturuhusu twende. Na alipowakataza walipigwa wa Misri kwa hiyo tauni. Hebu soma 9, Exodus 15. Hapo hapo tu 9.
Inasema, kwa kuwa mpaka sasa ningelikuwa nimenyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa pigo ambalo lingekufutilia mbali juu ya nchi.
Hebu angalia, ni Mungu anawaambia watu wale, sasa ningesha kumaliza. Kwa hivyo mimi simuoni shetani kwa mambo haya yote. Namuona Elohim, muumba mbingu na nchi. Anataka watu wamrudie duniani kote. Watu warudi katika maskani pake. Na nitakuthibitishia hii kwa hiyo Psalms 90, 91 verse 1 inasema ya kuwa aketie chini ya uvuli. Tutasoma hiyo uone ya kuwa kuna mahali watu wanafaa kukaa. Na wakikaa hapo tauni hii haitawapata. Watamtukuza Bwana na watasema mambo kumhusu. Hebu soma hiyo 91.
Kwanza mstari wa kwanza.
Anza mwanzo.
Yeye akaaye mahali pa salama pake Yeye aliye juu sana, atadumu katika uvuli wake Mungu mwenye nguvu zote. Nitasema kuhusu Bwana.
Hebu angalia hapo. Hebu rudia hiyo, anza mwanzo.
Yeye akaae mahali pa salama pake yeye aliye juu sana.
Sasa mahali pa salama kwa kizungu inasema anayeketi mahali pa siri ni yule ambaye anakaa. Siri ni mahali pa maombi. Mtu ambaye yuko maombini hata sasa, mtu huyo yuko salama, kwa kuwa atakaa chini ya uvuli wake Mwenyezi Mungu. Unaona? Na mtu huyo atakuwa salama. Kisha inasema nini verse 2?
Nitasema kuhusu Bwana, yeye ndiye kimbilio langu
Yeye ndiye kimbilio, na saa hizo uko katika maombi.
na ngome yangu,
Na ngome yangu katika maombi.
Mungu wangu ambaye ninamtumaini.
Mungu ninayemtumainia. Sasa kuna matumaini kwa wale waombao. Kuna matumaini kwa wale wako kwenye magoti. Kuna matumaini kwa wale wanaosema Bwana ndiye kimbilio langu. Kunaye matumaini. Angalia watatu, mstari wa 3.
Hakika yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na maradhi ya kuambukiza ya kuua.
Oh, hallelujah to the Lord. Rudia hiyo andiko tena.
Hakika yeye atakuokoa.
Yeye, hakika yeye atatuokoa. Hebu tuseme sasa kwa jumla. Hakika yeye atatuokoa.
Yeye atatuokoa
Kwa nini? Kwa maradhi ya kuambukiza, pestilence diseases.
ya kuua.
Atatuokoa katika maradhi haya ya corona. Taifa la Kenya likiomba. Nashukuru rais wetu aliitisha maombi. Aliitisha maombi kitu hiki kilipoanza. Naye Magufuli alikwenda maombini yeye mwenyewe. Naomba rais wetu naye ajumuike naye aende prayer center. Asimame huko kwa ajili ya taifa lake. Bwana aokoe taifa la Kenya kwa mapigo ambayo ameshusha duniani kuharibu ulimwengu na zile mambo ambayo wamejiinua nayo.
Ikiwa kwamba tumesalia na dakika kidogo kabisa, mchungaji, wadhani kwamba hii karantini ambayo inazungumzwa basi ni ile hali ya kutulia mahali pasiri na kutafuta uso wa Bwana, ama ni kuketi tu ndani ya majumba yetu
Hebu sikia aliposema muingie kwa vyumba vyenu vya ndani. Yesu alisema unapotaka kusali, ingie katika chumba chako cha ndani, ujifungie humo.
ndani?
Na hivyo ndivyo Isaiah 26 inasema verse 20 and 21. Ujifungie kwa vyumba vyenu vya ndani. Mkiwa huko hamwendi kula peremende, munakwenda huko kusali. Bwana, nje huko tunajua, tumesikia kile unachofanya. Alipotaka kuwaangamiza wana wa Misri, aliwaambia wana wa Israeli, mujifungie ndani ya vyumba vyenu na miimo ya milango yenu muipake damu, kwa kuwa leo malaika muuaji atakuja na ataua.
Atapita.
Sasa hata pangelikuwa Muisraeli nje, alikufa. Yule ambaye hakuingia karantini ya Mungu katika Misri alikufa. Yule mwenye kiburi na akose kusikia alikufa. Wakati huu ni wakati wa kumsikiliza Bwana. Mungu unasema nini? Usiangalie wahubiri tu namna hii ufikiri ni wimbo wanaimba. Na kama ni wimbo, wimbo huo wao unatimizwa na Baba wa mbinguni. Hakuna mchezo ulioko duniani.
Kwa dakika moja tu mchungaji, nitaweza uweze kuomba tu kwa kifupi, manake muda wetu naomba kwamba umeisha kabisa. Nakumbuka mtazamaji, tutakaporejea tutazidi kuona kwamba je, manake tulipo ambao tuingie karantini, tukae kwenye nyumba zetu, tulifanya shopping, tukanunua vyakula vingi, kwamba sasa tununue chakula cha kututosheleza kule. Lakini pengine hatukufikiria ni kipi zaidi ya kile ambacho tunafanya tunafaa kukifanya. Kwa dakika moja tu mchungaji uweze kuomba tunapomalizia.
Tuombe. Baba Mungu, tunasema ni asante kwa usemi wako kupitia sisi wajoli wako. Twaomba Baba wa mbingu na nchi, taifa letu la Kenya, kama vile umesema ya kuwa ni nchi ili yenye amani, kuzidi amani kwa watu na katika nyumba zao, kwa uongozi na kwa kila jambo. Naomba Baba, mataifa yale ambayo yamepiga magoti kuliitia jina lako, uyakomboe na kuyaokoa kutokana na coronavirus. Kwa kuwa Bwana, coronavirus na hata magonjwa na maradhi ya kila namna husikia tu neno lako. Tuma neno lako Baba, ulimwengu upone.
Naomba Baba utuzingire kwa ukuta wa moto, utunyweshe, utulishe na utuvishe, hata mikurupuko ya magonjwa na maradhi haya yanapofanya kazi yake kwa heshima na utukufu wa jina lako. Baba, uwaepushe wateule wako. Tuzingire kama taifa, unyweshe taifa hili na kulilisha. Hatutaogopa lolote, kwa kuwa Bwana u pamoja nasi. Kwa heshima na utukufu wa jina lako twainama tukisema, wewe ndiwe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na neno lako ni kweli. Litimize juu ya wanadamu na ujitukuze. Nasi wajoli wako utuokoe na utukomboe. Maradhi na magonjwa haya ya korona sio sehemu ya taifa letu na wala sio sehemu ya taifa la Tanzania na Uganda na mataifa ya Afrika na mataifa yote ambayo yanalihimidi jina lako. Haitafika huko. Tunaomba Baba, yule mtu Mkenya ambaye amekufa awe ndiye wa mwisho kufa na kusiwe na mwingine atakayekufa. Ponya wote ambao wameathirika na ugonjwa huu katika taifa hili, ili Bwana unyamazishe sauti zinazosema ya kuwa Wakenya watakufa kadiri ya 800,000 na milioni 2. Mimi na watumishi wako tunasema Wakenya hawatakufa tena kwa corona virus, kwa kuwa Bwana taifa hili ni nchi yenye amani. Jina lako litukuzwe na ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Na mtazamaji, usikose kujiunga nasi kipindi kijacho hadi tutakapokutana wakati huo. Naitwa Enaeli Luseno, nimekuwa na mtumishi wa Bwana Kasisi Muhia, John Muhia.
Amen.
Sante sana kwa nasi hadi juma lijalo. Kwa heri.